Ehe.
Paulo alisikia
Soma.
Nitarudia.
Eh.
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko,
Ehe. Naam. Ehe. Sawa. Akafika Efeso. Akakutana wanafunzi kadha wa kadha huko.
akawauliza, "Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?"
Akawauliza. Unajua hao walianzishiwa msingi na Apolo, na Apolo alikuwa hajajazwa Roho Mtakatifu. Unaweza ukaketi utafuatilia habari zake. Apolo moyo wake alikuwa ni msomi fulani, na moyo wake ulikuwa na mwaka. Unajua kuna watu wanatamani kuhubiri, moyo wake ulikuwa na mwaka kuhubiri. Siku moja akawa anahubiri sehemu, kina Akila na Priscilla wakawa wamemuona, lakini anahubiri habari za ubatizo wa Yohana. Ni sana leo nakuta mtu amekazania Sabato, unafikiri hapo kutakuwa na Roho Mtakatifu? Bwana asifiwe. Anakuambia kabisa, yaani wewe usipoenda kusali siku ya Sabato wewe huendi mbinguni. Na amekazia, na maandiko kweli ni mengi yanasapoti anachozungumza, kwa sababu mtu mwenye elimu huwa anatafuta tafuta kupangilia vitu ili kushawishi akili za watu. Lakini ukweli ni kwamba Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Tusingeokoka basi wengine.